Na wafanyabiashara katika soko la New Pumwani wanamtaka Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuchukua hatua dhidi ya kile wanachokitaja kuwa vitendo vya kifisadi.
Kulingana na wafanyabiashara hao, Gavana Sakaja ana hadi Jumatatu ijayo kuwachunguza maafisa wa idara ya biashara ya kaunti ya Nairobi kuhusiana na madai ya njama ya kujenga vibanda vipya katika soko hilo na kuwapa wamiliki wapya.
Wafanyabiashara hao wanadaiwa kulinda soko hilo kwa zamu ili kuzuia njama ya kuangusha majengo yao nyakati za usiku na kisha kuwafurusha.
Wamama hapa mheshimiwa, wamelala hapa mwezi mzima, wako na watoto, wako na wajukuu, na wote wanakuja kulala na hapa, wakiangalia mali yao isiende na wanyakuaji.
Yes.
Nimekuwa hapa, watoto nimelea, saa hii hata niko na wengine mayatima, naendelea kuwalea hapa. Sasa nikisikia kweli ati tutahama, tutaondolewa hapa na watu ambao hawajali maisha ya watu wengine, hata watoto, tulikuwa na huzuni.
Tunaomba hivi, Mheshimiwa Mwago achukue hao viongozi wetu wenye wanatuongoza awapeleke kwa ofisi ya Governor Sakaja.
Kila mahali wamemwaga, governor amanage county, kwa sababu county kuanzia maofisi zao zimekuwa na watu ambao wanakompromisiwa na mambo ya nini, ya hiyo mambo ya pesa, wana nini, asafishe ofisi yake.
Tunasema hakuna container zitaekelewa hapa New Pumwani Road, watu watafute barua ingine. Tayari tuko na barua ya development ya hapa. County inafaa ijengee watu stalls wapi? Hapa.